Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma kamera ni Joseph Mshanga, na ripoti leo inamhusu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno, ambapo nimezungumza naye kuhusiana na taarifa inayohusu watu wanne wameuawa kwa tuhuma ya wizi wa ng'ombe katika kijiji cha Chikole hapa Dodoma. Na hapa kamanda wa polisi kupitia simu ya mkononi nimezungumza naye akinieleza wezi hao waliouawa na watu wenye hasira kali kwa sababu tu ya kuiba ng'ombe wanne na kuwachinja bila kuwachuna ngozi na kisha kuwapakia kwenye gari ya Ice Toyota. Na hapa anatueleza kuhusiana na tukio hilo, pia akiorodhesha majina ya watu hao ambapo wawili tayari wameshatambulika majina yao. Nikamuuliza swali kuhusiana na jeshi la polisi kuhusishwa katika sakata hilo la wao kuwa miongoni mwa wezi walioshiriki wizi huo wa ng'ombe. Hapa kamanda wa polisi ananieleza wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini kama kweli kuna askari polisi ambao pia wamehusika katika tukio hilo la wizi, maana baadhi ya wananchi wanasema kwamba miongoni mwa wezi hao waliopata nafasi ya kukimbia polisi nao walikuwepo, kwamba ni wezi nao wa mifugo hiyo. Kwa hiyo hao waliouawa wanne walishirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo kamanda Martin Otieno amesema wanalifanyia uchunguzi ili kuweza kubaini, na ikibainika basi watalitolea taarifa kuhusiana na askari hao ambao wanatiliwa mashaka. Kupitia W News ya Wasafi Media, kamanda Martin Otieno huyu hapa kwenye simu, nazungumza naye kwa ukubwa zaidi kuhusiana na sakata hili. Nilikuwa naulizia tukio la ambalo limetokea kule maeneo ya Mkonze kunahusiana na masuala ya ufugaji, kwamba kuna askari watatu wameuawa, lakini pia na wananchi. Si kuna hiyo taarifa kwako imeshakufikia?
Hakuna askari ambao ameuawa. Nasema hakuna askari ambaye ameuawa.
Ila ikoje hii taarifa?
Waliouawa pale ni wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wameenda kuiba ng'ombe maeneo ya Manzase.
Ndio. Ndio.
Ni wezi wa mifugo ambao walikuwa wameenda kule wakawa wameiba ng'ombe wanne, na ng'ombe hawa walikuwa ni wa mama mmoja anafahamika kwa jina la Veronica.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuiba hao ng'ombe wakawa wameweka kwenye, wakawa wamewachinja bila kuwachuna ngozi, wakawaweka kwenye hai.
Ndio.
Baadaye ndio wananchi wakatilia mashaka hilo gari, wakaanza kuifuatilia na kukuta hao ng'ombe.
Ndio.
Hao ng'ombe ambao wakaonekana idadi yao ni wanne.
Ndio.
Baada ya ufuatiliaji, wale jamaa ambao walikuwa wameiba hao ng'ombe wakateremka kwenye haisi, wakawa wamekimbia, wakawa wameingia porini, na ndipo wananchi pia wakaanza kuwafuatilia na kuwafukuza.
Okay.
Lakini pia wananchi hao walichukua sheria mkononi, wakawa wamechoma hiyo haisi moto. Lakini pia katika kuwafukuza hao watu ambao walikuwa wameiba hao ng'ombe, wananchi wakawa wamechukua sheria mkononi na wakawa wamefanikiwa kuwaua watu idadi yao ni wanne.
Wangapi?
Hao ambao wakawa wamewaua hao wezi wa ng'ombe ambao walikuwa wameiba hiyo mifugo, idadi yao ni wanne.
Ndio. Okay.
Ndio, ambapo wawili wamefahamika kwa majina, lakini wawili hawajafahamika kwa majina.
Okay.
Ndio, kwa hiyo wao ambao wamefahamika kwa majina, mmoja amefahamika kwa jina la Ramadhani Hamisi, jina lake maarufu anaitwa Mikosa, yeye ni Mrangi na Muislamu na anafanya kazi machinjioni, machinjio ya Mnadani, na ni mkazi wa Chang'ombe. Lakini mwingine amefahamika kwa jina la Onesmo Abel Mwabu, yeye ni Mgogo, yeye ni muuza nyama na ni mkazi wa Kikuyu. Na gari ambayo alikuwa amekamatwa nayo baada ya kufanyia huo uhalifu ni gari namba T 151 EDJ aina ya Toyota Hiace, ambao wananchi walichukua sheria mkononi wakawa wamechoma moto hiyo gari aina ya Toyota Hiace ambayo ilikuwa imebeba hao ng'ombe ambao walikuwa wamewaiba maeneo ya Manzase kule katika kijiji cha Chikole.
Sawa sawa. Na sasa nyinyi kama jeshi la polisi mnachukua hatua gani? Maana hizi kesi zimekuwa zikifululiza sana.
Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, sisi tunaendelea kutoa elimu, kwa wananchi ili basi pale wanapohifadhi ng'ombe wao katika mazizi, basi pia kuna utaratibu wa kuweka ulinzi aidha wa mazizi ya pamoja au na mengine yote ambayo tutaweza kufahamu kwa, lakini kikubwa tuendelee kushirikiana na dhana yetu ya polisi jamii kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mitaa yetu Wananchi tusaidiane kufanya doria mbalimbali za masafa mafupi na doria za masafa marefu, ili basi tuwabaini watu hawa, tuweze kuwabaini na kuwakamata na kuchukulia hatua za kisheria.
Okay. Lakini kamanda, sasa kumekuwa na hizi taarifa kuhusishwa jeshi la polisi kwenye hilo tukio. Je, kuna ukweli wowote? Baadhi ya watumishi.
Tutaendelea kufuatilia na sasa tunaendelea kufuatilia kama kuna uhusika aina yoyote, taarifa zitatolewa rasmi, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea na ufuatiliaji ili tuweze kujua kadhia hii, tuweze kuimaliza kabisa hii kadhia ya wizi wa mifugo katika mkoa wa Kigoma.
Okay. Asante sana mkuu, nikushukuru.